Kwa sasa kucheza na MC Alger lazima ufute tofauti hii ya magoli ya kufunga na kufungwa, uwe na plus, usiwe na negative. So kama ilikuwa game ya leo ungeweza kufunga magoli matano ukafuta ile negative, tumia hiyo nafasi. Badala yake walikuwa kama wamerelax hivi, wakahisi kwamba tunacheza tu na Mazembe leo, tukishawafunga hawa leo basi ndo game imeisha. Ukikuta watu wamelegea, unawafunga na unaangalia in future nini kitaenda kutokea. Kwa hiyo wao hawakuicheza game ya leo kama wakubwa, kama vile Mazembe walipofungwa goli la kwanza. Kama ingekuwa timu ambayo watu wamecheza kama matured, wakati mchezaji wao ameanguka, walipata possession mara mbili, walikuwa wanatoa mpira alafu mpira unasubiri kurushwa ili yule achukuliwe atibiwe. Wakategemea Yanga walipopata mpira sasa ndio Yanga wawatolee wao nje, na refa kwa sababu aliona nyinyi mmepata mpira twice na hamkufanya chochote, akaacha game iendelee. Ilivyoendelea goli likafungwa, ilikuwa simple tu. Wakati wana possession wanatoa mpira tena, walikuwa na possession kwenye touchline, unatoa mpira nje, unamwonyesha mwamuzi kwamba kuna mtu ameumia. So hivyo ndo timu inavyocheza kikubwa. Young Africa pia baada ya kupata magoli matatu walipaswa sasa kufikiri what is next. Sio game hii, this game is dead, yes, what next?